Kumekuwa na perception ya kwamba ngoma ya Rayvanny ya Mama Tetema ambayo ameweza kutoa na Nora Fatehi ni dalili ya Rayvanny kuishiwa na content, ni dalili ya Rayvanny kuonekana kwamba hana ngoma yoyote ambayo imeweza kuifanya ambayo imeweza kwenda global kuliko ngoma ya Mama Tetema, na ndo sababu ya yeye kurudia tena content ya Mama Tetema. Na kama tunakumbuka, hii ngoma ya Tetema ni ngoma ambayo imeweza kuondoka sana miongoni mwa ngoma za kwake Rayvanny, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa na remix nyingi zaidi. Sasa kutoka remix nyingine ya Mama Tetema akiwa na Nora Fatehi, watu wengi wamekuwa na zile perception ya kwamba inawezekana ni dalili ya Rayvanny kuishiwa zile content, inaonekana ni dalili ya kwamba Rayvanny hana ngoma nyingine ambayo inaweza ikaondoka kuishinda hii ngoma ya Mama Tetema. Sasa hiki kitu bana, mimi nataka nikuweke wazi, ukiachana na issue ya Mama Tetema, Rayvanny ni moja katika wasanii ambao wana record kubwa sana ambazo hata wasanii wakubwa ambao tunawatambua kwenye industry hawajawahi kuwa na hizo records. Mfano ni kwamba Rayvanny ana tuzo ya BET, moja katika tuzo ambazo hata Diamond Platnumz mwenyewe hajawahi kumiliki hizo tuzo. Ni hatua kubwa ambayo Rayvanny aliweza kuipiga. Lakini pia Rayvanny ni moja katika wasanii ambao wameweza kupiga show kwenye stage kubwa kubwa sana, miongoni mwa stage ambazo kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania tunawaona ni wakubwa, lakini pia hawajafika kwenye stage za kujaza watu kwenye zile stage ambazo ameweza kupiga show mwanamuziki Rayvanny. Sasa hii issue ya Rayvanny kutoa ngoma au remix ya ngoma ya Mama Tetema na Nora Fatehi ni moja katika vitu ambavyo watu wengi wamekuwa na perception ambayo ni negative, lakini pia kwa watu wengine wanachukulia kama ni step kubwa sana ya maendeleo, kwa sababu Nora Fatehi kwa sasa ni moja katika wasanii wakubwa sana. Japokuwa mwanamuziki Rayvanny alishawahi kuimba ngoma na mwanamuziki Nora Fatehi, lakini kwa sasa stage ambayo Nora Fatehi ameweza kufika ni stage kubwa sana. So ngoma ya Mama Tetema inahesabika kama ni moja katika ngoma ambazo zimeleta kolabo kubwa sana kwa Rayvanny kumleta Nora Fatehi, lakini pia kuna watu ambao wanaonesha ya kwamba hii ngoma ni dalili ya kwamba Rayvanny ameweza kuishiwa content. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, issue ya Rayvanny kutoa hii ngoma na Nora Fatehi, unahisi ni kuishiwa kwa content ama ni kolabo nzito ambayo Rayvanny ameweza kutuletea hapa Tanzania? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.